Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na mwanadada Zarina Hassan Zari Boss Lady pamoja na Mama Dangote wamekutana tena kwa mara ya pili. Tunasema hii ni second time ku comment toka mwaka 2018.
Ya kuja Toka 18 alipoondoka ya mpaka sasa hivi ndo tena tunaona ukaribu ushakuwa wa hali ya juu, yani ukaribu wa kiwango cha lami.
Yeah. Unaona? Kubwa.
Maanake sio ukaribu wa kisport sport.
Kiwango cha lami inakuwaje ndugu yangu?
Maanake yani ni ukaribu wa hatari, kwa sababu unajua kuna barabara ya vumbi nini, kuna ukaribu wa vumbi, kuna sasa hapo ni wa kiwango cha lami.
Kiwango cha lami.
Au kiwango cha wa hatari sana yani.
Maanake ukaribu wa hatari.
Kwa hiyo sasa hivi ule ukaribu nini yale walikuwa na Mama Dangote fresh, sasa hivi na Zari anakuja na comment nini, anamposti anafanyeje. Kwa sasa hivi ni ukaribu, familia ishagarudi kama zamani.
Yeah. Maanake sasa hivi ni sasa tuna kwamba Zari yupo Madale pale.
Ya kabisa. Unajua nilikuwa juzi nilikuwa nilipita sehemu kwenye peji moja hivi nikakuta kumbe Mama Dangote bana alikuwa alishawahi kwenda Uganda kwa mamake mzazi na Zari kabla hajafariki.
Eh?
Kuna picha niliona wamekaa wote wamekabeba ka Tiffah. Kasema kumbe huyu kumbe ni official kabisa eh.
Ndega kisiri. Sasa unajua kipindi kile Diamond alisemaga kwamba wameshaenda kutoa kishiko chumba.
Okay, kwa hiyo aisee, kumbe kwa hii mambo kwa ni nzito sana hii.
Zari na Diamond Fika mbali ndugu yangu.
Imefikia mbali sana hii. Kwa hiyo sisi wanasema tungekuwa tunashakulaga wali labda
Zamani watu tungekuwa tumeshabeba mandazi kwenye mashati.
Kwamba hii bana hii party itafanyika kitaifa, itakuwa ni ya wote. Yani itakuwa ni ya kitaifa, kila sehemu tutaweka
Watu hamna kwenda kazini.
Hamna kwenda kazini. Wanaweka ile rice cooker kama yule, kuna mgombea wa chama kimoja hapa Tanzania, rais akwambia tutaweka rice cooker kila katikati ya mji. Ambapo kila mtu atafika anajipakulia wali anatembea. Kwa hiyo sherehe ya Mondi yote ingekuwa hivyo, anaweka bonge la rice cooker katikati ya mji. Kila mtu anayejisikia kila mkoa anafika anapakua wali wake anatembea. Na masahani yanakuwepo ya kuzidi.
Kwa hiyo nikafika unapakua wali
Kula na maharage pale kwa pembeni unachukua unatembea au nyama.
au nyama. Kwa watu hamna kwenda kazini.
Hamna kwenda kazini, umechoka si unahisi njaa, unaenda pale katikati ya mji unachukua chakula. Ni sera nzuri sana yule jamaa.
Si safi. Unaona? So Zari bwana na Mama Dangote kama tulivyokwisha kukwambia wamekutana tena kwa mara nyingine. So unaona hiyo video ambayo tumekuwekea hapo ya Tiffah. Tiffah bwana leo ameamka alikuwa TikTok. Tumeacha kukuwekea wimbo kwa sababu design kama kuna copyright kali sana. So tumeamua tuachane nayo. So unaona hapo hivi alikuwa anacheza wimbo fulani hivi TikTok kule na nini, watu wanakula burudani. Jua zile.
Kabisa.
Mama Dangote akaja akasema kwamba kumekucha. Alafu akaweka Tiffah bwana, akacheka vimoji fulani yani akaweka vimoji fulani vya kucheka sana.
Vya kucheka sana.
Unaona kwamba kumekucha jamani. Yani Tiffah bwana Hatari sana.
Okay. Ni hatari.
Sasa Zari the Boss Lady akaja akadondosha moja kati ya caption au comment ambayo imeleta gumzo. Watu wengi sana naona wameishadadia hapa.
Okay.
Zari the Boss Lady yeye bwana kupitia account hiyo ya Instagram ya Mama Dangote akaja akasema kiboko yako. Kwamba Tiffah ndo na Zari ndo aliambiwa tena na Diamond yeye ndo kiboko Yani au kaka kiboko yao ndo
Kiboko yako Mama Dangote. Yeye ni kiboko yao. Alafu ndo kuwaua watu yani.
yani kwamba ukitaka kuwasema wakina fulani umesema tu kiboko yao.
Kiboko yao. Kwa kiboko yako kwa Uncle Shamte yeye anaambiwa au itakuwa kiboko yako kwa nani yani Katifa kwa Uncle Shamte.
Kwa Uncle Shamte nadhani kwa Shamte yao.
Okay. Kalembo aka bana.
Unaona ni Mama Dangote siaga wanagombania kombe kwa Uncle Shamte.
Wanagombania kwa Uncle Shamte.
Uncle Shamte anasema Mama Dangote, naona Tiffah bi mdogo anakuja kwa kasi.
Huwezi.
Mama Dangote anashangaa anasema wapi huyu haniwezi huyo, unajua sile.
Haniwezi huyo.
So Zari the Boss Lady anasema Tiffah ni kiboko yake. Unaona? So baada ya kuandika hivi naona comment za watu hapa ni nyingi. Wa kwanza hapa anasema kwamba na wewe ni kiboko ya nani? Zari the Boss Lady.
Okay.
Yeah, wewe kama wewe wewe kama wewe ni kiboko ya nani?
Wewe kama wewe. Kiboko ya nani? Ya Tanasha, ya Hamisa au ya mwingine ambaye tumjui, ya Wema Sepetu?
Ya Wema Sepetu? Ya Penny?
Je, wewe kiboko yako ni nani? Anauliza swali kwa sababu yeye anaweza kukujibu kwamba mimi ni kiboko yenu. Kwa sababu Diamond ashasema yeye ndo kiboko yao. Kwa hiyo anaweza kawajibu mimi ndo kiboko yenu. Hakuna mtu wa kuingia tena hapo katikati akawa kiboko yangu.
Parefu hapo. Kuna saa kwamba Tiffah mwenyewe, kuna saa kwamba hatari sana. Kuna saa kwamba Tiffah mwenye nyota yake mjini, kiboko yao. Kunaweza kwamba T kiboko kabisa, kiboko yao kabisa. Kunaweza kwamba haichoshi kuitazama hiyo video. Kunaweza kwamba she is talented, mashallah. Kunaweza kwamba Zari mwenyewe hata hawajibugu, wachana na Waswahili wanadharau sana, hautawezana nao. Kunaweza kwamba bloodline, kunaweza kwamba bloodline kwamba Tiffah bwana anafuata nyayo zile zile za Diamond Platnumz.
Za kina Diamond, okay.
Kunaweza kwamba kwani ni lazima Zari the Boss Lady kila mtu amjibu? Kama video imetumwa kutoka South Africa, nini ambacho tutarajie? Kwamba kama video inatumwa kutoka South Africa, nini tutarajie?
Kutoka South Africa. Okay.
Unaona, anasema kwamba hii kitu wanafanya kuonesha ulimwengu kwamba wenyewe wanawasiliana.
Kweli.
Anasema tena si mara moja, ni mara zote.
Okay.
Anasema kwamba si kila mtu amjibu, watu wa walali, kwamba watu kwa nini?
Kwa wozao.
Kwa wozao ndo nini?
Elewa.
Lakini anasema kwamba kama mtu ameweza kutuma video kutoka South Africa, it means kwamba wanawasiliana.
Video kutoka wanawasiliana kila siku.
So sio kila mtu lazima umjibu.
Kweli kabisa.
Au sio? Kuna sasa kwamba Zari the Boss Lady ongea sana ulezi. Anasema ulezi unaweza, watoto wako wasafi wote hadi raha kuangalia. Kuna sasa kwamba Zari the Boss Lady kabisa, yani the whole family. Kuna mwenye anasema kwamba Zari the Boss Lady, nyie nanyi ni anasema kwamba nyie nanyi simrudiane na Simba, hii kapo ikogo good sana. Anasema kwamba sijui mnakwama wapi tu. Kuna sasa kwamba Zari the Boss Lady, mimi nakupenda kufa.
Okay.
Kuna sasa kwamba I love you dada. Anasema kwamba, anasema huyu mwingine anasema kwamba hivi huyu mtoto waga shule anaenda saa ngapi?
Okay.
Huko kwao ni likizo nini?
Anauliza maana anamuona mavideo mapicha picha mengi nini,
Anaulizia maana kila siku anamuona Tiffah, mapicha picha nini, mavideo kama yote, so mtoto hasomi, kwa anauliza huyu mtoto.
anaweza kama vile mtoto asomi sijui nini. Mtoto atajiri anaweza kawa hata mwalimu nyumbani, eh? Na anafanya mtihani wa NECTA, si itakuwa ni NECTA na yenyewe si ni nini hiyo. Kwa hiyo bana, yes, mtoto wa kishua.
Huyu mwingine anasema kwamba siaga anarekodiwa hizo video akirudi mtoto kutoka shule, kuna muda anacheza jamani. Kuna anasema kwamba hivi na wewe hujui kama South Africa kuna lockdown? Hakuna skuli kwa sasa hivi, hata makazini walikuwa waendi. Kuna sasa kwamba lockdown in South Africa, hakuna shule bwana. Kuna sasa kwamba unadhani kila nchi lockdown imeisha? Tushukuru nchi yetu hakuna lockdown, nchi nyingine bado wapo lockdown. Kuna mwingine sasa kwamba anasemaje? Anasema kwamba shule sasa hivi watoto wanaenda wote, watoto wanaenda wote, lockdown ipo stage ya pili sasa. Kuna sasa kwamba anasemaje huyu? Huyu mtoto waga anafanya haya mambo akiwa free, kwani shule wanaenda mpaka usiku, wanaenda usiku na mchana.
Okay.
Bwana bwana, wanaenda mchana wakarudi jioni nini?
Jioni anafanya harakati zake.
Kuna mwenye kwamba ulijuaje kama sio wewe? Huyu naona wanaanza kujibizana hapa. Kuna sasa kwamba shule anaenda masaa 24, hakuna muda wa kupumzika, wivu tu unakuuma. Anasema kwamba inabidi uzoee. Ule mwingine huyu hapa anasema kwamba na mimi nimeshangaa, kwani hapo amechukua dakika ngapi huyu mtoto kucheza mpaka watu wanaanza kuulizana eti hamna shule.
Sema kwamba haendi shule. Okay.
Ungura hapa anasema kwamba huyu mtoto atakuwa na sauti nzuri sana ya kuimba. Lakini hapo hajaimba yeye, kaimba mtu mwingine.
Kweli.
Kuna mwingine huyu hapa anasema kwamba mtoto balaa sana. Kuna anasema kwamba kumekucha. Kuna anasema kwamba punguza, kuna anaweka tangazo anasema punguza uzito kilo 10 sijui ndani ya siku 9. Bwana, wewe una maoni gani kuhusiana na hiki ambacho kimeweza kutokea kwenye mitandao ya kijamii kati ya Zari the Boss Lady pamoja na Mama Dangote?
Mama Dangote.
Weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nayo. Lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, hebu fanya kusubscribe sasa, uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tupita nazo daily. Tukutane tena baadaye endapo Mola akijalia.